Mapinduzi makubwa yakaendelea kufanyika, yakiwemo ya kimuundo, yakiwemo ya kimanagement, lakini pia na bodi ambazo zilikuja kuimarisha shirika letu. Kwa hiyo tumepitia katika mawimbi mengi kutoka sekta binafsi kuja taasisi ya serikali, lakini sio tu taasisi ya serikali, taasisi ya serikali inayofanya kazi kwa ubora na kwa ufanisi, lakini pia kwa tija. Nafikiri Watanzania ni mashuhuda. Ukipita kwenye ofisi zetu, wako baadhi ya watu wananiuliza, je, hizi ni ofisi za umma au ni ofisi zinamilikiwa na sekta binafsi? Kwa hiyo tumefanya maboresho makubwa sana kwa maana ya majengo yetu na muonekano wetu, lakini pia branding na slogan. Nafikiri kama kuna slogan ya kampuni au shirika lote la simu, hakuna ambayo inazidi neno la rudi nyumbani kumenoga, kwa sababu ndicho ambacho tulikuwa tunataka kukipeleka kwenye jamii yetu.
Kumenoga.
Kwa tumefanya uboreshaji wa miundo na miundombinu yetu na mifumo yetu. Tumeongeza coverage yetu, tunaweza sasa kupatikana sehemu kubwa ya Tanzania. Tulikuwa tunapatikana mikoa 10 tu, lakini sasa tunapatikana mikoa yote Tanzania na zikiwemo sehemu kadhaa za mji wa Unguja na Pemba, na tunakwenda kuendelea kufanya uboreshaji zaidi. Lakini pia mapinduzi mengine tuliyofanya kama nilivyosema, muonekano wa aina pia hata ya wafanyakazi wetu ambao wanawatendi wateja, wale frontline staff, wafanyakazi tumeweka vijana zaidi, wenye bashasha zaidi, wenye kuwa na mvuto ambao kwa namna moja au nyingine tunaamini kwamba unaweza ukaleta ushindani sahihi kwa washindani wetu. Lakini jingine ambalo tumeweza kufanya ni kuongeza biashara za kimataifa. TTCL kwa ukubwa wake kama ilivyo, nguvu yetu kubwa sana ni kwenye soko la kuuza data. Kwa kuna mapinduzi makubwa tumefanya na ameweza kuleta mvuto kwa partners kutoka nje ya nchi kuweza kuleta biashara kwetu. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ambayo tumeendelea kufanya maboresho na tunaamini kwamba katika serikali hii ya awamu ya sita inayo